Wapo wanawake aina hiyo, na wametajwa katika vitabu vya fiqh. Kuna wanawake zaidi ya 10 wametajwa. Al-ahira, mwanamke aina hiyo usije ukamuoa. Al-ahira, al-ahira ni mwanamke gani? Anasema akisikia vidole hivi vinalia anajua anaitwa yeye. Yani la taruddu yada lamis, haurudishi mkono atakayemkamata. Mtu akimkamata hapa tu anamwambia njoo hapa mbele basi nikuone, twende. La taruddu yada lamis. Al-ahira. Al-mukhtalia, sifa ya huyo al-mukhtalia. Mukhtalia ni mwanamke gani? Maanake kila mara anataka kujiengua, anakuambia wewe ulinioa, lakini naweza kukurudishia mahari yako yote, nataka talaka yangu mimi. Unaringa na hizo 500,000 zako ulizotoa, nitakurudishia mwenyewe, nitakulipa pesa zako, niache mimi. Ndio nani anaitwa al-mukhtalia, mwenye kujingoa kila siku na anataka kujiengua, anajivua gamba. La haula wala quwwata illa billah. Al-mukhtalia, mwenye kujiengua. Kisha mwingine anaitwa nani? Annashiz. Annashiz ni yule ambaye hasikilizi amri ya mumewe batatan. Usitoke, nakwambia ndo wa kwanza nitakayetoka. Usifanye, usema nitafanya. Nashiz hana taa ya mume. Nashiz, maisha kama hayo inakuwa ni jahannam katika nyumba. Anasema mwingine anaitwa nani? Albarraq. Albarraq ni mwanamke mrembo ambaye anashughulika na uso wake tu kila wakati, 24 hours. Anaenda kununua manukato haya, mafuta haya, krimu ile. Hakuna krimu mpya iliyotoka katika mtaa ila anaijua. Anajichubua kama uso wake hajaridhika nao, anatafuta mikorogo, uzuri anautafuta kwenye makopo. Akikaa kwenye kioo habanduki. Pengine mume ana njaa, ataambia akapike mwenyewe. Kwa sababu gani? Akitoka uso unamemetuka, unang'ara. Ndio anaitwa nani? Albarraq. Maanake anang'ara, lakini hana shughuli nyingine ya kushughulika, anashughulikia fesi yake tu. Mwingine wanamuita al-annana. Al-annana ni mwanamke ambaye kila wakati anaumwa. Ukigonga mlango, leo kiuno kinauma, leo kichwa kinauma, leo jicho linauma. Mwaka mzima kataja maradhi mara hazihesabiki. Na mara nyingi ukisikia hivyo, basi ndo mwanamke mvivu alivyo, hapiki. Na mara nyingine hata mwenyewe kukoga ni taabu, hakogi. Inakuwa anaitwa nani? Nani anaitwa tumesema? Al-annana, kwa alifu. Al-annana, al-annana kathiratul anin, yani kila saa anaugua, anaugua kila mara anaumwa yeye. Basi njoo mke wangu tulale. Leo usiniguse, leo naumwa. Leo kila siku anaumwa. Na mwingine anaitwa Alhanana. Huyu kwa he. Alhanana ni yule ambaye sasa anakutajia historia yake na mumewe wa zamani. Mie fulani mie ilikuwa akitoka akirudi laki, akienda zawadi kemkem, akienda kadha, anakutajia, maana akakuona wewe hufanyi. Sasa na wewe kama martaba yako sio ile, ndio maskini unatoka. Oh, na mimi leo itabidi nipeleke laki nipate kusifiwa, na mimi itabidi nipeleke hiki, na mimi na wewe pengine huna uwezo, na uwezo unatofautiana. Alhanana hiya allati tahinnu ila zawjiha alawwal, ni yule ambaye bado anamtaja taja mumewe wa zamani, basi isirudi huko. Alhanana, alannana. Alafu kuna almannana. Almannana ni mwanamke ambaye msimbulifu, na hawa ni wale wana pesa, wana kazi, wana pesa nzuri. Sasa mara nyingine wanawaendesha wao wanaume. Sasa kitu kidogo tu ukimkera, kwamba wewe mwenyewe nakulisha mie, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye shughuli yangu, toka kwenye business yangu, niachie ufunguo wangu. Manake yeye ndo uwezo wote anao yeye. Almanana, mwanamume huyu hana shukrani, kumlisha namlisha mie, kila kitu namvisha mie, nikufanyie nini? Bora nikuache mie basi, kwa sababu talaka mimi ndo mwenye kuandika. We mwanamume.